Baraza la Kiswahili la Taifa kama chombo chenye mamlaka na dhamana ya kueneza lugha adhimu ya Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania limekuwa likitoa mafunzo mbalimbali, na miongoni mwa mafunzo hayo ni yale ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni.
Katika mafunzo haya nimeweza kupata stadi za kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni, ambayo stadi hii itanisaidia mimi kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili kwa wageni kuweza kufundisha Kiswahili fasaha kwa wageni au Kiswahili kama lugha ya kigeni kwa mataifa mengine ambayo nitapata fursa ya kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili.
Toka nimekuja BAKITA kupata mafunzo haya, imekuwa ni muda mfupi, lakini nimepata vitu vingi sana sana sana. Nilikuwa ninafahamu Kiswahili kama lugha yangu, lakini nimetambua kwamba kuna wakati nilikuwa natumia lugha kwa makosa, kuna nyakati nilikuwa nakosea. Lakini pia mimi ni mwalimu. Kipindi nafundisha nimegundua kuna baadhi ya makosa nilikuwa nayafanya katika ufundishaji wangu. Baada ya kujifunza, baada ya kupata mafunzo haya, kuna kitu nimeongeza, nitaenda kuboresha namna ya kufundisha Kiswahili kwa wageni.
Nimepata walimu wazoefu ambao wameweza kunifundisha vizuri na kuweza kuelewa kabisa ni namna gani naweza kufundisha Kiswahili kwa wageni, mbinu mbalimbali ambazo walimu wamenielekeza tofauti na hapo awali.
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza, mbinu mpya ambazo sikuwahi kuzitumia katika kufundisha Kiswahili kwa wageni. Pili, kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwangu mimi kama mwalimu, kama sifa za mwalimu ambazo nilitakiwa kuwa nazo lakini hapo awali sikuwa nazo.
Wahitimu wa mafunzo haya pamoja na mambo mengine watapata vyeti vya kutambuliwa kama walimu wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Vyeti hivi vitawasaidia kufanya kazi hii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pamoja na utambuzi huo wa vyeti, watapata vitabu. Kitabu hiki cha Furahia Kiswahili ambacho kitakuwa ni nyenzo muhimu sana katika kazi zao. Lakini kitabu hiki pekee hakitoshi, lazima wawe na mwongozo, mwongozo wa taifa wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Mwongozo huu ndio una mada zote muhimu za kuanzia hatua ya kwanza ama hatua ya awali mpaka hatua ya tatu. Na mtu ambaye anahitimu mafunzo haya anakuwa tayari kwenda kukipigania Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.